Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Asubuhi bwana.
Salama kabisa.
Majina ni nani?
Naitwa Jackson Kipondia Msukuma.
Jackson, tutazame pale maana kuna Watanzania wengi pale ndio ambao wanakutazama sasa hivi. Bila shaka shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Kabisa kabisa, ni wa kugalagala kabisa, wa kulialia. Ni mimi mwenyewe kabisa Mgosha. Tunasema hivi, kwanza cha kwanza timu yetu iko vizuri, inafanya vizuri. Sisi wenyewe tunafurahi, ila wenzetu hawa makolo hawa wanawaliza watu. Mimi nawaambia washabiki wa Simba, kama vipi, kama wanaona wanachukia sana, waje tu upande wa pili, maana wapate furaha kupitia kwetu. Bila tofauti na hapo watakuwa wanalia kila siku, wanamaliza bila furaha. Haya maisha wanaishi kila siku maisha kama haya, maisha ya tabu ya nini? Kwa nini ujipe shida? Nawaambia hivi, sasa washabiki wa Simba wakitaka furaha waje Jangwani, tunawakaribisha. Sisi ni wa ndugu zao. Lakini cha kwanza yule Pacome, Profesa Ivory Coast, yule kuna ofa imetoka Chelsea imekuja Jangwani, inamtaka profesa. Sasa ndugu zangu, jana walikutana watu waliyepigwa 5-5. KMC alipigwa 5 na Yanga, Simba alipigwa 5-1. Sasa jana wakataka wapimane ubabe, wote wakakutana midobwedo. Ngoma yao ikaonekana midobwedo. Sasa basi, cha kwanza naomba wana Simba, kuanzia leo mimi nawakaribisha waje Jangwani, waje wapate furaha, kwa sababu sisi tunaishi kwa furaha. Alafu na tabia zao za kuwa ukifika wakati wa mazoezi wanaenda Uturuki, waachane nazo. Wakitaka kufanya mazoezi wabaki hapa, timu yao itakuwa nzuri. Ila sasa hivi wanaanza tena kumlalamikia mara kocha, mara msemaji. Sasa
Kumlalamikia kocha?
Wameshaanza jana, wanaanza kusema kocha huyu mara hatumuelewi, inakuwaje? Sasa leo tu hawamuelewi. Mimi namwambia hivi, yule kocha mpaka kuja kufika mwezi wa 5, sidhani kama ataumaliza ule mwezi wa 5, ataondoka, kwa sababu hawa ndugu zetu ni kawaida yao kubadilisha makocha. Sasa hivi wana miaka karibu mingapi wamebadilisha makocha kama wote. Ila sasa sisi tumerudi, tunaitaka kombe letu. Na huyo mtoto wa Chamanzi anawika wika, tunamwambia hivi, sasa hivi tunamaliza mpaka mwezi wa kwanza ukishaisha, tukianza ligi tunataka kombe letu. Kwanza namwambia rais wa TFF kama vipi alikabidhi tu Jangwani kombe, kwa sababu biashara imeshaisha. Hakuna tena atakaye kuja kuchukua kombe, ni Yanga wameshazoea. Unajua ukizoea, kuna yale mazoea wanasemaga hivi, ukizoea kubeba makombe ni kawaida. Kwa hiyo Yanga imeshazoea kubeba makombe. Kwa hiyo hawa wanayetangulia tangulia sasa hivi kama kupanguza njia, unaifurasi ile njia ila watu wapite. Ukiona fagia fagia watu waje wapite vizuri. Kwa hiyo wakalikabidhi kombe Jangwani. Wakakabidhi kombe Jangwani, shaka hakuna, kwa sababu mabingwa tupo. Unaona? Na huyu kitoto kile kibabage kile kinanifurahisha sana kale kitoto. Mtoto anajua. Yule mtoto anajua. Yaani mpaka sasa hivi nakwambia hivi, kibabage. Yule mtoto kibabage. Tukitaka bado nakwambia hivi, yule tunauza Chelsea yule. Yule kibabage tunauza Chelsea kwa sababu yule mtoto anajua. Kuna watoto wawili watatu hapo. Yule Pacome ataenda Chelsea, Kibabage ataenda Chelsea. Najua watu wa Simba watajinyonga, wanaumia sana.
Jana mtani wako amefeli wapi?
Yule mtani wangu timu hana cha kusema ukweli. Wala sio wamewapiga Wapemba wa Moroko. Wale Wapemba sio Wydad yule Mpemba. Wydad anakuwaga hivyo. Wydad mdowedo. Eti unampiga magoli mawili unasema nimepiga Mwarabu. Mwarabu gani huyo? Halafu na kitu kingine, msemaji wao apunguze mdomo. Huwezi kutuambia sisi Onana kapiga bao mbili, unakwambia unaanza kumlinda hata kienda chooni unamlinda. Amefanya kitu gani cha maana? Ametoka kule Rwanda analima matikiti, unakuja kutuambia huyu unamlinda. Amefanya kitu gani cha maana? Yule sio mchezaji. Yule golikipa mwenyewe mdogo amempaka wamemwacha Moroko. Yule golikipa.
Unakuja kuniambia yule golikipa. Golikipa ni Manula. Leo anataka kumfanyia fitina. Manula anadai hela yake, anaonekana hafai. Chama anadai hela yake, anaonekana hana nidhamu. Kwani siku zote mlikuwa mjui kama hana nidhamu? Mmekaa naye miaka mingapi? Leo Chama ndio aje aonekana nidhamu. We amekaa miaka kibao, leo aje aonekana Chama hana nidhamu. Ya wapi hayo? Wamevurugwa hao. Wamevurugwa hao. Ukivurugwa ndio hivyo. Chama mchezaji mzuri na Chama kaipaisha sana Simba. Leo huwezi kuniambia kwamba Chama hana nidhamu. Hilo mimi sikuelewi. Hilo nakataa. Chama aliyofanya yote yanajulikana. Kila mimi mwenyewe mwana Yanga nayajua Chama aliyofanya. Leo uje uniambia kwamba Chama hana nidhamu. Wapi hayo? Anadai hela zake, unataka kumkataa eti unaniambia hana nidhamu. Umekaa naye miaka mingapi? Kama alikuwa hana nidhamu ulikuwa hujui kama hana nidhamu. Leo unaniambia kwamba Chama eti hana nidhamu. Hayo mimi sitaki. Wao wakae wajifunze kutengeneza timu yao. Na ushamba wa kule wanaenda kwenye nchi za wenzetu, waachane nao. Siku zote yeye Yanga umeshawahi kuisikia naenda mazoezi naenda Uturuki. Huo ni ushamba. Yanga utamsikia yuko Big Town pale anafanya mazoezi yake. Ukiingia uwanjani kazi unaiona. Leo unakuja kuniambia eti twende Uturuki, mara twende wapi, wakati wakirudi tu ngoma hii hapa. Alafu leo mambo ya kuniambia eti usajili wa kusajilia airport. Nimempona mchezaji wa airport. Umeshaona wewe, umeshawahi kusikia usajili wa airport? Hayo ndio kuvuruga, ndio haya yanayowasababisha. Leo wanamrudisha Nixon. Nixon kawa babu, kawa jibonge, kukimbia chenyewe hawezi. Alafu sasa hivi anamuona mto wetu tena anataka mrudishe, wamtoe. Yaani kwani ulikuwa hujui? Mimi niliwaambia kabla ya hapo kwamba nyinyi mnamrudisha Nixon kule kwenyewe hachezi. Alikuwa anakaa kwao tu kule Msumbiji. Leo unakwambia eti atakuja kutufanyia makubwa. Sasa hivi amerudi, anaonekana hafai. Fwili wakati anakuja tu alikuwa anacheza vizuri sana, kaongoza mpaka akafikisha magoli 10. Kuna mtu akawa anadai hela yake, wakamwambia huyu msimpange. Kila siku yani wao ni kukuwa watu wa fitina. Maisha ya hivyo hayaendi. Mimi nawaambia wana Simba, waachane na fitina, watu wanayedai hela zao walipe, kazi wataifanya. Tofauti na hapo, mpaka inafika mwezi wa 6 nakwambia anakuwa wanakamata nafasi ya 10.
Nafasi ya 10.
Kuniambia ya 10. Simba nafasi yake mwezi wa 6 mwishoni, sasa Yanga anabeba ubingwa nafasi yake ya 10.
Nani atakuwa wa pili?
Wa pili Azam, wa tatu KMC, Singida, Geita.
Wa tatu, wa nne, wa tano,
Simba wa 10.
Wa sita nani?
Wa sita, ngoja nimtafute wa sita kwanza. Wa sita mwenyewe inaweza kawa Tabora. Wa saba ataendaenda kidogo, labda Kagera kidogo. Wale ndio tunawachukulia kuwa nafasi ya 7. Ila Simba, Simba nafasi yake ya 10. Nafasi yake ya 10. Kwa sababu hawajengi timu ndugu zangu, ni wameshakaa na majungu tu. Kila kukicha majungu, majungu hayaendi. Achana majungu, weka wachezaji wafanye kazi yao na wachezaji wanafanya kazi yao. Mimi inaniuma sana kwa Chama, kwa sababu mimi Chama namtambua na uzuri wake nautambua, kwa sababu Chama sio wa leo. Chama ameanza miaka hiyo, leo unakuja kuniambia hana nidhamu. Mtu tu kudai hela yake hana nidhamu. Wewe ulikuwa hujui kama hana nidhamu? Umekaa naye miaka mingapi, amefanyia mambo mangapi Chama? Leo unakuja kumtoa pembeni kweli unaniambia tumemfungia. Umemfungia kwa lipi? Hata leo ukiuliza watakwambia tumemfungia kwa lipi? Aliyefanya mangapi? Leo uje unaniambia wale wa yule Mwarabu golikipa amefanya kitu gani cha maana? Mpaka leo huu unamlinda. Namwambia na ndugu yangu Mohamed Ali, aachane na mdomo, atulie. Ndio maana jana alikuwa anasema eti KMC ataenda kuwafunga sita, wafunge sita wewe. Wamepigwa na watu ambao wa maana. Wamepigwa na watu ambao wa maana kwa sababu Azam alimpiga 5. Yanga amempiga 5. Sasa walipokutana wao wote wamepigwa 5-5. Eti akaonekana yeye ataenda kumpiga sita. Unampiga sita wapi? Na yule mtoto mwenyewe tu amekosa mwenyewe ushindi, alikuwa anaondoka na magoli 5 kwa sababu Simba ameshazoea kazi yake ni kupigwa 5.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000, Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.